Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yazebana, siku ya jana tumebahatika kushuhudia mtanange mkali, mtanange wa Simba dhidi ya TP Mazembe, moja mechi ambazo zilikuwa za kuvutia sana, mechi ambayo ilisababisha wachezaji kama Clatous Chota Chama kung'ara na kuonekana katika kiwango kizuri ambacho alicheza siku ya jana. Lakini baadaye Luis Jose Miquissone ndiye aliyechukua dau la shilingi 500,000 fedha taslim za Kitanzania kuwa mchezaji bora katika mchezo wa jana bana. Lakini achilia mbali na hilo, siku ya jana pia katika uwezo wa wachezaji mmoja mmoja ulioonyesha katika klabu ya Simba, wapo baadhi ya wachezaji ambao walionyesha kiwango cha juu, lakini achilia mbali na hilo, wapo wachezaji pia ambao walionyesha kiwango cha chini sana, na kama ambavyo klabu ya Simba waliahidi ya kwamba angalikuja kutangaza kikosi cha kwanza siku ya leo pamoja na kuhakikisha ya kwamba wanatangaza wachezaji watakaochukua nafasi endapo yule aliyopo katika kikosi cha kwanza ataumia. Bana, siku ya leo niko na orodha, niko na majina ya wachezaji ambao wamestahili kuingia katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Didier Gomes Da Rosa chini ya msaidizi wake Selemani Matola ambaye pia ni mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania. Wameamua kuja na listi hii ya wachezaji, lakini pia nitakupa sababu za kwa nini kila mchezaji kapangwa katika nafasi aliyopangwa. Bana, namba 1 akasimama Aishi Manula, goalkeeper wa klabu ya Simba pamoja na timu ya taifa. Ndiye goalkeeper atakayetumikia Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini achilia mbali na hilo, katika ligi kuu ya Tanzania bara ndiye goalkeeper ambaye atasimama golini kwa muda wote, lakini atasaidiana na Beno Kakolanya pamoja na goalkeeper ambaye anafahamika kwa jina la Ali. Kwa wana Simba, kwa asilimia kubwa goalkeeper wanayemtambua ni Beno Kakolanya kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha, lakini uwezo wake bado haujafikia wa goalkeeper Aishi Manula ambaye kwa sasa ndiye anashika nafasi ya kwanza kwa goalkeeper bora kwa Tanzania. Lazima utakubaliana na mimi katika swala hilo. Na katika mashindano haya mwalimu kaamua Aishi Manula ndiye awe goalkeeper namba 1 atakayetumikia timu ya Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na mashindano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano mengine yote ya ndani ya Tanzania. Bana, namba 2 atasimama Shomari Kapombe kama kawaida. Ni beki ambaye amekuwa katika kiwango kizuri sana. Ni beki ambaye amekuwa akiitumikia klabu ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Na namba 2 atapokezana na beki ambaye anafahamika kama Duchu ambaye katika mtanange katika michezo michache ambayo ilipita ya Simba Super Cup tumemwona Duchu akicheza, lakini hajafikia kile kiwango cha Shomari Kapombe cha kupanda kushambulia, na ukilinganisha na wachezaji wengine ambao wamekuwa wakitumikia, ambaye atasimama katika mashindano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi kama ambavyo Simba amepangwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye atasimama kama beki namba 3, beki ambaye amekuwa na uwezo mzuri sana wa kushambulia pamoja na kutangulizia wenzake pasi, kufanya vizuri sana tofauti na mabeki wengine katika nafasi hii. Zimbwe Junior hata katika mchezo wa jana wa Simba dhidi ya TP Mazembe tuliona namna ambavyo aliweza kuingia katikati na kuweza kushambulia na amekuwa akifunga mara kwa mara kutokana na hili ambalo amekuwa akilifanya. Lakini Zimbwe hatakuwa peke yake, atapokezana na Gadiel Michael kama lolote likimkuta Zimbwe Junior, basi kwa mujibu wa mwalimu ameweza kumwanzisha Gadiel Michael ndiye ambaye atasimama katika nafasi ya Mohamed Hussein na ndiye beki pekee ambaye atasimama katika nafasi hiyo. Nikiwa na maana ya kwamba ndiye beki pekee ambaye anachezea mguu wa kushoto kama Zimbwe Junior na atasimama kuwa beki nambari 3. Bana, namba 4 atasimama Joash Onyango kutoka Nairobi, Kenya. Amekuwa ni moja ya mabeki ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na raundi hii tunamuona Joash Onyango ameweza kusimamishwa katika mashindano ya kimataifa pamoja na ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu. Kiukweli ameonyesha kile ambacho anachotoka amesajiliwa, na hakika mwalimu bado anamwamini Joash Onyango katika nafasi yake, lakini atapokezana na Kenneth Juma kama mbadala. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakiingiliana namba hapa, namaanisha jamaa ambaye anafahamika kama Peter Madudhwa kama ambavyo amesajiliwa siku ya juzi. Lakini achilia mbali na hilo, kuna Serge Pascal Wawa ambaye pia ni moja ya mabeki ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara, pia wana uwezo wa kuitumikia namba hiyo. Lakini kwa upande wa nafasi ambaye ameachiwa kama Onyango chochote kitokea, basi ni Kennedy Juma ndiye ambaye atasimama katika namba ya Joash Onyango. Lakini beki namba 5 katika mashindano ya kimataifa atasimama Peter Madudhwa kama ambavyo amesajiliwa siku ya juzi na Simba kumtangaza. Lakini watu wengi wanachojiuliza ni kwa nini mwalimu katika upande huo hakumwanzisha Serge Pascal Wawa ambaye ni beki mzoefu toka ametoka katika klabu ya Simba akitokea Azam, amekuwa akifanya mambo makubwa sana, na katika nafasi hiyo siku zote ndiye ambaye amekuwa akiitumikia na hapo ana uwezo wa kufanya vizuri sana. Lakini tunaona mwalimu alimsajili beki huyu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anachukua nafasi ya Serge Pascal Wawa katika mashindano ya kimataifa, na katika ligi kuu Tanzania bara Serge Pascal Wawa ndiye ambaye amebakishwa katika nafasi hiyo. Huyu jamaa amepewa mkataba wa miezi 6 tu ambao una kipengele cha mwaka mmoja. Kama atafanya vizuri katika klabu ya Simba basi ataweza kubakishwa, ila kama hataweza kufanya vizuri basi Serge Pascal Wawa atabaki kuwa beki nambari 1, chaguo la namba hiyo ambayo of course wanasimba wengi wamelilia na kusema ya kwamba kwa sasa wanatamani kupata beki ambaye ni kijana bana. Lakini katika nafasi ya kiungo mwalimu amemwanzisha Jonas Mkude baada ya kuomba msamaha baada ya yote aliyotokea, hatimaye amerejeshwa kikosini Jonas Mkude. Tunaona katika nafasi hiyo ataweza kupokezana na Nyoni pamoja na wachezaji wengine kama Tadeo Lwanga, bila kusahau Mzamiru Yassin, ndio ambao kwa pamoja watacheza nafasi moja na Jonas Mkude. Lakini kama chochote kikitokea, basi mtu ambaye anapewa asilimia kubwa kucheza katika nafasi hiyo ni Tadeo Lwanga pamoja na Erasto Nyoni, ndio ambao wamepewa nafasi hiyo ya kiungo nambari 6. Bana, mtu mwingine ambaye amesimamishwa katika nafasi ya kiungo katika mfumo wa mwalimu ambao anautumia ni Rally Bwalya akipokezana na Mzamiru Yassin, Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude. Hawa ndio wote ambao wana uwezo wa kutumikia katika nafasi hiyo, ila kwa asilimia kubwa mtu ambaye amepewa nafasi kama lolote likimtokea Bwalya ataweza kuchukua nafasi hiyo, basi ni Mzamiru Yassin ndiye ambaye atapokezana na Rally Bwalya katika nafasi ya kiungo katika upande wa kushoto. Na hakika Mzamiru katika michezo ambayo amepata nafasi amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana, lakini kwa Bwalya amekuwa ni moto zaidi kwa siku za karibuni. Lazima utakubaliana na mimi katika michezo ambayo amekuwa akicheza, basi amekuwa akifanya vizuri sana bana. Lakini katika nafasi ya kiungo shambuliaji kuna watu watatu ambao wamewekwa pale kushoto. Kuna Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa akicheza mpira sana huyu jamaa, na ndio maana hata siku ya jana aliweza kuibuka kama mchezaji bora katika mechi ya Simba dhidi ya TP Mazembe, na jamaa atapokezana na Miraji Hussein pamoja na Bernard Morrison ambaye kwa siku za karibuni tumeona akifanya balaa la kufa mtu. Na kwa upande wa Luis Jose Miquissone yuko katika mashindano yote, na maanisha ligi kuu Tanzania bara pamoja na hatua ya makundi ambayo Simba imefudhu dhidi ya El Merreikh, Al Ahly ya Sudan pamoja na AS Vita. Luis Jose Miquissone ndiye ambaye atakuwa anacheza namba hiyo bana. Kwa upande wa kiungo mwingine ni Francis Kahata. Katika upande wa mashindano ya kimataifa ndiye ambaye amechezeshwa, lakini kwa ligi ya ndani mchezaji ambaye amechukua nafasi hiyo ni Perfect Chikwende kama ambavyo amesajiliwa, na hakuna sababu nyingi sana za Perfect Chikwende kuto kucheza katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, kwani Chikwende zamani alikuwa anatumikia FC Platinum kabla kujiunga Simba, na sheria za CAF haziruhusu mchezaji kutumikia timu mbili katika mashindano haya, na ndio maana Perfect Chikwende amewekwa nje na namba yake itachukuliwa na Francis Kahata akipokezana na Hassan Dilunga HD katika namba hiyo. Hao ndio wawili ambao watasimama bana. Lakini katikati ni Clatous Chota Chama nambari 10 ndiye ambaye anacheza katika namba hiyo, na lolote kama likimtokea Chama basi asilimia kubwa yuko Ibrahimu Ajibu pamoja na Saidi Ndemla ndio ambao watakuwa wanapambania nafasi kama Chama lolote likimtokea. Lakini Chama tayari ameshapewa nyota ya kutumikia Simba katika mashindano yote, na maanisha ligi kuu Tanzania bara pamoja na mashindano ya nje klabu bingwa barani Afrika. The Real Clatous Chota Chama ambaye siku ya jana aliweza kuwapagawisha mashabiki wa TP Mazembe bana. Lakini upande wa forward amesimama Meddie Kagere, hamna wa kumtoa pale. Mmoja wa striker ambao amekuwa na kiwango kizuri sana toka ametua katika ligi kuu Tanzania bara, akitokea Gor Mahia ambako alikuwa anacheza kwa pamoja na Francis Kahata pamoja na Joash Onyango. Jamaa toka ametua Bongo hajapata mpinzani katika kikosi cha Simba licha uwepo wa John Bocco, lakini Meddie Kagere bado amezidi kuwa bora na zaidi, wamekuwa wakibadilishana namba, lakini kutokana na mfumo wa mwalimu huyo ambaye amekuwa akitumia striker mmoja, basi Meddie Kagere ndiye ambaye amepewa asilimia 100 za kucheza mbele katika mashindano yote, lakini atapokezana na John Bocco, Junior Lokosa, na ndio ambao watakuwa wamesimama kwa pamoja katika nafasi hiyo Ya ushambuliaji. Bana, hicho ndicho kikosi kama ambavyo kimepangwa na mwalimu katika kuelekea klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara, na mwalimu mkuu ni Didier Gomes de Rosa akisaidiana na Selemani Matola ambaye ni moja ya walimu wazuri sana kutoka Tanzania, kama ambavyo wanasema wanampambania kuhakikisha kwamba anazidi kusimama katika nafasi za juu. Bana, yangu tu ilikuwa ni kukusogezea kikosi ambapo hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kujipatia taarifa mpya behind the MSC. Ulikuwa nami the update yako the super special boy ambaye nimekusogezea hili ama out.